Nimekusikiliza kwa makini sana, nimekuelewa. Usaili wa Ajira Portal unadhani mchezo wewe? Maelezo yako nimeyaelewa. Ya kuandika ulitoboa. Lakini kwenye ola, samani, kwenye oro ulizingua. Si kwamba ukuongea, uliongea, lakini Kiingereza chako kilikuwa kimegawanyika, hakijulikani kinatoka kushoto au kulia, kinaenda mbele au nyuma. Shida ilikuwa ni Kiingereza tu. Subscribe now. Learn English with Baraka Channel. Tatizo lako la Kiingereza linakwenda kuisha lote. Mwambie na jirani yako. Oh, oh.
List of Irregular Verbs Part 18. Orodha ya vitenzi visivyo vya kawaida sehemu ya 18. Present tense, wakati uliopo. Past tense, wakati uliopita. Past participle tense, wakati uliopita timilifu. Drive, endesha. Drive, endesha. Drove, aliendesha. Drove, aliendesha. Driven, ameendesha. Driven, ameendesha. Dwell, ishi. Dwell, ishi. Dwelt, aliishi. Dwelt, aliishi. Dwelt, ameishi. Dwelt, ameishi.
Kwa kujifunza Kiingereza kwa utaratibu, hii ndiyo chaneli yako. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii na unakutana na somo hili, usihangaike. Wewe nenda moja kwa moja mwishoni kabisa mwa video hii, angalia kwa juu hapo utakuta kapicha kameandikwa irregular verbs. Bonyeza hako kapicha. Utaanza kusoma kuanzia somo la kwanza kabisa linalohusiana na vitenzi visivyo vya kawaida. Tenga kamuda, tafuta kalamu na daftari, andika notes ili hata unapokuwa hauko online, basi unakuwa unajikumbusha kwenye daftari. Kwa kufanya hivyo, utaona Kiingereza kinakuja chenyewe taratibu.
Usisahau kuwashirikisha wengine.